Daudi akauliza, jamani, huyu mtu mbona anatukana sana? Hivi uliwahi kuona watu wanaotukana? Yaani anatukana mpaka Daudi akasema haya hayavumiliki. Baada ya Daudi kusikia haya matusi, watu wanakimbia, akaenda kumuuliza Mfalme Sauli. Maneno aliyouliza ndio ambayo tumesoma kwenye fungu kuu. Ukienda kuanzia mstari wa 32 anasema, Daudi akamwambia Sauli asizimie moyo. Sasa yule ambaye alichukuliwa ni mdogo, ameachwa nyumbani, ndo anaenda kumtuliza nani? Mtu mzima. Anamwambia ambaye hata hakuchukuliwa kati ya wale watatu, aliyekuwa ameambiwa achunge kondoo, anamwambia hivi, utulize nini? Moyo. Utulie moyo. Na naendelea kuambia hivi, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Fungu la 33 anasema, Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kwenda kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana. Na anampa sababu, we bado ni kijana. Najua kuna mambo unaweza ukayaleta, unamshauri mzee. Wazee pia kuna wakati wanahisi kwa kuwa ni kijana basi hana wazo jipya. Na vijana wengi tumejichukulia hivyo kwa sisi ni vijana tu. Wakitangaza kuna ujenzi wa kanisa, hakuna mchango, naona mzee fulani na mzee fulani atatoa. Ukiona kwamba sijui kuna uinjilisti, unasema wale wazee wa fulani watatoa. Kwa hiyo Sauli anamwambia huyu kazoea, we bado ni nani? Kijana tu. Nina watia moyo wazee wa kanisa, msiwachukulie vijana kama vijana tu, wapeni kazi, wahusisheni. Kama ni magoli wapeni, na nyie wakiwapa msilalamike, maana mnafundishwa nini? Kazi. Sina shule wangekuwa naacha mwe wazee ndio msome sasa. Kwa hiyo Sauli anaamini kwamba huyu wewe bado kijana tu. Sasa jambo la ajabu ni hili. Daudi akamwambia hivi, sasa alichomjibu Daudi ni hiki. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu akamkamata mwana-kondoo lile kundi, mimi hutoka nikimfuata nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na mrukia kumshika ndevu zake nikampiga. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia. Sasa ngoja niwaambie, anaanza sasa kumsimulia kwamba usinione hivi. Sinaniona mimi mtoto mdogo, nimeshafanya makubwa ambaye hata wazazi anachokisimulia hapa inamaanisha hata wazazi hawafanyije. Niliwahi kukumbana na kesi moja mwaka 2019. Nilikuwa mwalimu mkuu msaidizi shule moja ya sekondari. Mtoto mmoja akawa ni kijana wa kidato cha 6, anapenda sana wasichana. Si yale shuleni hapo sana. Sasa shule ile ilikuwa inaendeshwa kidini, ni shule ya Kisabato, iko Mwanza. Sasa nimemuonya, nimemuonya, nimemuonya na kuomba pamoja, lakini bado asikii tu. Na kama shule basi, kama second master nikawasiliana na mzazi, tunakuomba shuleni. Mzazi ananiuliza kuna nini mwalimu, sijui. Kamwambia ninakuomba mzee, utakuja shuleni tutayazungumza, maana kesi kama hizo huwezi kumwambia mzazi. Basi mzazi akaja. Kwa bahati mbaya baba yake na yule mtoto alikuwa ni mchungaji yuko Tabora. Nilivyomsimulia kwamba kijana amekuwa changamoto kwa mabinti, na barua alizokuwa ameshaandika na picha tulizokuwa tumekamata, na kumbe hata nyumbani anafanya. Mwanzoni mzee tulivyomsimulia tu hivi alisema, mwalimu, mwanangu mnamsingizia. Kwetu ni familia ya maombi sana, na mtoto ndiye huwa anaendesha maombi. Maana lazima mueleze, ukiwa mwalimu huwezi tu kafika ukamwambia tumkamata mwanao picha hizi, utamweleza mzee kuna hili na hili. Je, tabia hii uliwahi kuiona nyumbani? Mzazi anaruka kabisa. Mwalimu namsingizia mwanangu kabisa. Hiyo tabia hana. Watoto wangu sijawahi kusikia hiyo tabia. Baada ya kuja sasa picha na ushahidi na barua alizoandika, mzazi akasema, mwalimu, sikujua. Yaani kwa lugha nyingine Daudi anachokisema, kuna wazazi hapa Hata akiambiwa mwanao kafanya 1 2 3, yeye anasema tu anamsingizia. Tena mtoto akishampanga, simaanishi kile unachoambiwa ukielewa, ukichukulie maanani, lakini kama mzazi kifanyie nini? Yaani kuna wazazi hataki mwanae aseme vibaya. Yeye anataka tu anaambiwa good, ni mzuri. Na yeye anaamini kila mtoto anavyoishi nyumbani na huku nje anaishi hivyo. Na mbaya zaidi ya wazazi, kuna wangapi watoto wao wako boarding hapa? Jamani, hakuna mzazi ambaye mtoto wake yuko boarding hapa. Wengi wetu ambao nashukuru wapo ni wachache, na wanaowatembelea ni kwenda tu visiting day na kuwapatia zawadi. Ila kukaa na walezi na kujua maendeleo ya tabia, mzazi hana huo muda. Sasa tukipata muda pia kwa siku chache tutayaongea hayo, maana nimekuwa hizo shule nashangaa mzazi hata akija anamwambia pita kwa mlezi wake, au mzazi anataka tu aongee na mtoto, ampe pocket money alafu arudi. Alafu anafurahia, nasomesha mimi shule ya milioni 3 natoa. Yaani ajui mwanangu anaendeleaje kitabia, shule ile wanafaulisha sana. Sasa Daudi anamwambia mimi usinione hivi, nimefanya makubwa. Jamani, kiuhalisia pamoja na yote vijana wanaweza kufanya makubwa ambaye hata wazazi wao hata viongozi wa kanisa hawayajui. Kwa hata sisi pia kama uongozi wa kanisa tusikae tukahisi sasa kwamba hawa vijana, kuna wakati tuna hata vikazo nasema hawa vijana hawawezi, watumieni, wanaweza. Kwa baada ya yote hayo, kwa sababu kisa kinaendelea, nasema Daudi pamoja na kukatishwa tamaa, yeye hakukubali kukatishwa nini? Tamaa. Ukisoma fungu la 45 ambalo litakuwa fungu la mwisho, linasema hivi. Fungu la 45 anasema Daudi akatia, sorry, fungu la 45, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia kwa jina la nini? Jina la Bwana wa nini? Kilichompa Daudi kushinda si kwa sababu amemuua dubu huko, si kwa sababu ya nini, ila ni kwa sababu anamtegemea nani? Hata sisi kama vijana na washiriki, kitakachotupa tu ushindi na kufanya mipango yetu itimilike ni kwa sababu tutatembea na jina la Bwana. Najua tunayo mipango mingi, hata somo letu la vijana la siku hizi 8, niseme lengo kubwa inasema jamii iliyobadilishwa. Inatuita vijana kwenda kufanya uinjilisti wa mijini. Yaani msije mkasikia ni juma la vijana sijui itafundishwa nini. Masomo yote ya wiki hii ni kwa sababu njia gani, kwa namna gani vijana tunaweza kufanya uinjilisti wa wapi? Wa mjini. Kwa hata wazee msema yale ni ya vijana. Kwa mkuu wa huduma, hili somo kichwa chake cha somo hili la asubuhi aliusikilia la mchana inasema jamii iliyobadilishwa. Ni namna gani vijana wanaweza kufanya uinjilisti mijini. Ndio wiki yote itakayokuwa inatembea nayo. Kwa kuna wengine tunaweza tukajichukulia tukaona labda vipato vyetu ni vidogo, tukaona elimu zetu hazifanyeje, hazifai, tukaona mionekano yetu. Daudi ambacho kilimpa kushinda si kwa sababu alikuwa mdogo, alisema na kuijia kwa jina la nani? La Mungu wa majeshi. Hata sisi tunaye Mungu atakayetushindia. Bwana nani? Mimi nakuijia kwa jina la nani? La Bwana. Mwisho anasema umri, umbo, kazi haviwezi kutuzuia kufanya kazi ya Mungu. Yaani useme umri wangu bado, tuna uwezo wa kufanya kazi katika umri wote. Usiseme kiwango changu cha nini? Cha elimu. Usiseme sijui kipato changu. Daudi hakuangalia yote hayo, wala hakusema kwa sababu ya uzoefu wangu, kwa sababu ya umri wangu, kwa sababu alisema mimi nakuijia kwa jina la nani? La Bwana. Tunaweza kufanya kazi ya Bwana hata tungali vijana, kwa sababu tunaye nani? Tunachopaswa kufanya tu ni kumtii Mungu. Kila kazi na nani? Na Bwana. Wale waliokuwa makini wimbo tulioimba, anasema popote na Yesu nitafanyaje? Popote na Yesu nitafanyaje? Kwamba haijalishi umri wangu ni mdogo, haijalishi ni kijana, haijalishi sina pesa, haijalishi, popote na Yesu naweza kufanyaje? Kwa hiyo ni wasi vijana, wiki hii popote na Yesu tunaweza, haijalishi tuna elimu hatuna, tuna pesa hatuna, tuna wazazi wana title hawana, Popote na Yesu tunaweza. Daudi alienda na jina la nani tu? Hata sisi tunalo. Tunaye Yesu ambaye tunamuita kila siku. Na wiki hii tutakuwa na muda mrefu wa maombi tutakayokuwa tunamuita Yesu, ili tutakapoenda mijini twende tukiwa na nini? Kusiwepo kitu. Kuna wakati tunaangalia nyuma tunakatishwa tamaa, lakini katika siku ya leo ni wasihi kwa huruma zake, popote na Yesu unaweza kufanyaje? Hakuna popote na hela wala popote na elimu, popote na nani? Daudi alienda na nani? Wangapi wanasema mchana wa leo popote na Yesu nitaenda? Wimbo huu na nitamkaribisha mzee wa kanisa atatuombea kwamba popote bila kujalisha kile tulicho nacho twende pamoja na nani? Mwimbishaji karibu tuimbe huku
Pia wasingemfikia. Kwa sisi hatuitwi kuwageuza watu bali kupanda nini? Mbegu za Injili. Na wengi tunajisahau hapo. Tunahisi kwamba tunaenda kwa Waislamu, tunaenda sisi wenyewe kuwageuza. Kwa tutaona baadaye kule kwamba kazi ya kupanda na kupeleka Injili sio ya siku moja, inachukua muda, inatumia muda. Lakini pamoja na kwamba Mungu ndiye anayeokoa, tumeitwa kujenga na kudumisha mahusiano. Tusije tukajisahau sasa kazi ya kuokoa ni ya Yesu. Kwa hiyo sisi hatuna sehemu hapo. Kwa hiyo tuna kazi. Pamoja na kwamba kazi ya kuokoa ni ya Mungu, lakini nasi tunapaswa tuwaombee. Lakini pia tuombee familia zetu, marafiki, wafanyakazi wenzetu. Nikiuliza swali hili, wangapi wanakofanya wanawajua ni Waadventista wa Sabato au wanaosoma nao wanawajua ni wa Sabato? Tupunge mkono. Kuna watu unaweza ukashangaa anafanya kazi na wenzake hawajui kama ni Msabato, au kama anajua ila wanasema tuna Msabato hapa, yule huwa hana shida. Niwahi kwenda sehemu anasema sasa tunakipanga Jumamosi, yule huwa hana shida. Yeye anasema sio kama wale wengine wenye msimamo mkali. Kwa hiyo ulikuwa ni utangulizi kwamba wiki hii tutajifunza hayo. Sasa somo la leo linasema utume haujafanyaje? Haujakamilika. Utume haujakamilika kuwafikia Wahindu kwa ajili ya Injili. Tumesema tuna makundi yale sita. Tuna Wahindu, Waislamu na watu wengine. Na mwandishi anasema kuwafikia Wahindu kwa ajili ya nini? Ya Injili ndio somo la leo. Na fungu kuu limesoma vizuri na ni fungu ambalo tunalifahamu, Mathayo 28 mstari wa ngapi? Wa 18. Ni fungu ambalo sidhani kama kuna mtu ambaye halijui hili fungu. Yesu akaja akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na nani? Na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa. Ni wito ambao mimi na wewe tunao. Ubudha anasema, Ubudha umewahi kuwaza ni Wahindi wangapi? Wengi tunawafahamu Wahindi sana kupitia filamu zao, sijui ni filamu, kupitia utamaduni, mavazi yao, tunawafahamu Wahindi. Anasema hii dini ya Wahindi au Budha ina watu milioni 520 duniani. Waadventista tuko wangapi duniani? Anayefahamu, tuko Waadventista wangapi duniani? Tuko wangapi? Na milioni ngapi? Elfu? Hehehe. Ila tukiuliza baadhi ya maswali hapa tutapata majibu. Tuko Adventista milioni, tuna range milioni 16 kwenda 20 dunia nzima. Milioni 16 kwenda milioni ngapi? 20. Hapo ni dunia nzima. Ila hawa ni milioni 520. Sasa ukipiga ile hesabu unaona kabisa wanatuzidi kwa milioni 500. Ni kuona anasema ni dini ya nne kwa wingi duniani. Tunajua kwanza ni Wakatoliki. Ni bilioni 1.7 kama sijakosea. Kwa hiyo ni dini ya nne na ilianza kwenye karne ya 5 na imeenea mabara matatu. Kuna bara la Asia ambao ndiko kwa wingi, kuna bara la Afrika na bara la Ulaya, ndiko ambako hao watu wanaitwa Wabudha wanapatikana.
Na wanapatikana nchi za Vietnam sana na Thailand, ndiko ambako hili kabila la Wabudha linapatikana. Na anasema kwenye nchi tu moja ya Thailand ni asilimia 1.2 ndio Wakristo. Unajua ikiwekwa kwenye asilimia kidogo ukali unapungua. Yaani inamaanisha tunaposema asilimia 1.2 inamaanisha ukichukua watu 120 unapata Mkristo huyu mmoja. Sasa ndio najaribu kuona sio Wasabato, hao ni Wakristo tu. Kwamba ukichukua sasa hapo kwenye watu 120 ndio unapata kama ni Mkatoliki au nani, kwenye watu 120 unapata mngapi? Mmoja. Kwa hiyo inaonyesha bado Ukristo haujafika katika eneo hili. Sasa anasema wakati Yesu aliposema enendeni, hakutuita kusafiri kwa starehe, bali kwa ajili ya utume. Kuna watu kwenye familia zetu tuna matukio ya mwisho wa mwaka, hata vijana huwa tunayo. Mwisho wa mwaka tunapanga visiting, tunaenda wapi? Jamani, sisi hatuna picnic, twende sehemu Ngorongoro. Sasa anasema tumeitwa pia kwa ajili ya kwenda kutembea baadhi ya nchi kwa ajili ya Injili. Sasa swali ni hili, ni nini kinatuzuia kushiriki upendo wa Mungu katika maeneo tofauti? Kama sisi tu tunatamani twende sehemu tukatembee, tukabadilishe mawazo, ni kitu gani ambacho kinatufanya tusishiriki kwenye masuala ya Injili? Sasa anasema dunia wa Budha ambao tumesema ni dini ya 4 na watu 520 bado haijafikia kwa kiasi kikubwa. Kuna Wakristo wengi wanaogeukia Ubudha kuliko Wabudha wanaogeukia Ukristo. Kuna Wabudha wachache wanaokuwa Wakristo kuliko ukilinganisha na Wakristo wengi wanakuwa nani? Kama ambavyo hata kwa nchi yetu niliwahi kusikia mabinti wetu wengi wetu wa Kiadventista na Kikristo wanageuka kuwa Waislamu Tanzania. Hivi hilo mnalijua? Hasa likifika swala la nini? Swala la nini? Hata kwa kuwa tuna mabinti hapa, tukiuliza wangapi wachumba hao sio Wakristo au sio Wasabato, wanaweza wasituambie, lakini unaweza ukashangaa kwenye listi ya wachumba wake na Wasabato ni wachache, na wengine unaweza ukakuta sio Wasabato. Kwa hiyo pia ataangalia baadaye, ataanza, kwani si Mungu ni yule yule tu? Mmoja anakuuliza hivi, kuna shida gani ukiolewa kama ananiruhusu kwenda kusali? Sasa mimi huwa namuuliza, sasa kama umesoma Biblia miaka yote hiyo bado unaniuliza eti kama ananiruhusu kwenda kusali, kwani ni vibaya? Amekubali tu nitakuwa nasali. Sasa ndio anasema huko Wabudha wachache wanaokuwa Kristo, lakini Wakristo wengi wanakuwa nani? Wabudha. Na mojawapo ya njia inayotumika sana ni kwenye swala linapofika swala la ndoa. Sasa anasema hali hii inatuita kuchukua hatua. Hatuwezi kupuuza tena mahitaji ya kiroho ya ulimwengu huu. Yesu anasema, wale wenye Biblia ukifungua kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 37 inasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni watu gani? Wachache. Tumeona hii jamii tu ina watu milioni 520, lakini Waadventista ni wangapi? Milioni hatufiki 20. Mavuno ni mengi, watendakazi ni nani? Ni wachache. Tukumbuke agizo la Yesu linalosema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Mataifa, yani haikubagua tu kwamba ni hawa. Sasa kuna mtu niliwahi kwenda naye siku moja kwenye hii effort, anakwambia hapa ni kwa Muislamu, hapa tuparuke kidogo. Yaani tunahisi kuna baadhi ya watu ambao wanaweza wakafikiwa. Sasa anasema tunapoenda kufanya uinjilisti, mambo ya kufanya aidha iwe kwa Wabudha au kwa watu wowote, mbinu za injili, tukienda kuwahubiri tufanye mambo gani? Jambo la kwanza, tengeneza urafiki kwanza. Jamani, tengeneza nini? Sasa hiyo sio kwa Wabudha, ni kwa kila mtu. Tengeneza nini? Urafiki. Hivi unaweza ukaongea na mtu sio rafiki yako? Inawezekana kuongea na mtu sio rafiki yako? Kwa swala la kwanza anasema kama tunahitaji kufanya kuwafikia wengine, njia ya kwanza ni kutengeneza nini? Urafiki. Yaani unaweza ukakuta tu mtu Alafu kaanza kumhubiria akakubali pale pale. Lakini akiwa rafiki yako ni rahisi kufanyaje? Kujifunza naye na yeye kukuamini. Bwana, mimi mwanangu, unajua ukweli ni huu, hata akiwa Muislamu au akiwa ni nani, akiwa na shida, huwezi ukafikia eti kwa kuwa ni Msabato alafu akwambia wewe ni Msabato, mimi sikuelezi shida yangu, niombee. Wangapi waliwahi kuombea watu wa madhehebu ambao sio Msabato? Yaani ameenda alafu ukamuombea. Naona mikono ipo hapo. Kwa hiyo jambo jingine, pamoja na kutengeneza urafiki, muulize, hivi una jambo gani unataka nikuombee? Ndio atakwambia ana mwanangu amesoma chuo, huu mwaka wa 3 hana ajira. Anza kumuombea. Nina mwanangu anaumwa. Na ndio maana utashangaa, hivi nani huyu anayetangaza maombi? Anaitwa nani huyu ambaye anapata watu wengi sana kwenye hili jiji la Dar es Salaam?
Mwamposa.
Kumbe tunamfahamu. Unahisi wanaoenda pale ni walokole tu? Wanaoenda pale ni walokole tu. Kwa hiyo unapomuombea unamuomba mahitaji, ni njia pia kwamba hata kama ni dhehebu jingine umeenda ni Mromani, unamwambia kuna jambo gani nikuombee? Akiona limetendeka na Mungu ni mwaminifu, likitendeka, hata ukimwambia karibu kanisa, hii lugha, hata kwa watoto hapa tukianzisha kama ni daycare au ni kitu chochote, inaweza ikawa ni mvuto hata kwa wazazi kuja kuipata Injili. Anasema tunaweza ukatoa masomo bure ambayo yataweza kujenga au kwa bei nafuu. Maana sisi tukianzisha ya kwetu hapa kanisani, lengo ni la uinjilisti, sio kuweka ada kubwa sasa kama wengine. Wanasema kufundisha lugha, kuanzisha hizi shule kama hizi za chekechea, inaweza ikawa ni njia ya uinjilisti. Jamani, tunaelewana kwa hilo? Sio tu njia ya kupata fedha na kama kitega uchumi, lakini ni njia ya nini? Ya uinjilisti. Kwa bahati nzuri, mimi nimefundisha shule 3 za Kiadventista za level zote. Zile shule unaweza ukashangaa kabisa, kwaya na waimbaji 80, lakini kati yao 60, shule zetu za Kisabato wanaosoma kule wengi sio Wasabato. Na mbaya zaidi wengi wanaoletwa kwenye zile shule, ndio maana wazazi wengi wanasema mbona shule zetu za Kisabato hazifanyi vizuri? Ukweli ni kwamba watoto wengi wanaoletwa kule, moja sio Wasabato, lakini la pili ni wale ambao kwa mzazi ameshalea akachoka, wanasema bora nimpeleke shule ya dini angalau akafanyeje, akabadilike. Yaani amekaa amemsumbua mzazi, haeleweki, anasema kuna shule fulani ya Wasabato kule, mpeleke kule labda atabadilika. Kwa hiyo unakuta mzazi lengo lake la kwanza la kumpeleka ile shule sio kufaulu, lengo lake ni kubadilika nini? Tabia. Kwa hiyo unakuta hata sio Wasabato, lakini kutokea pale unashtukia hata wamebadilika, wamekuwa Sabato na wamefanyaje? Wamesali. Kwa hiyo anasema kupitia hizi taasisi wengi wanaweza kuipata Injili. Lakini pia ni kutumia mahitaji yao ya mahitaji ya jamii, na tunaitwa kuhubiri Injili. Sasa anasema siku za mwisho, Yohana alikuwa mwanafunzi wa mwisho aliyebaki hai. Tunafahamu Yesu alikuwa na wanafunzi 12, lakini mwanafunzi wa mwisho kabisa kufa alikuwa ni nani? Ni Yohana. Alikufa mwaka 90. Ndiye alikuwa mwanafunzi wa mwisho kufa. Na akiwa kwenye kisiwa cha Patmo aliandika maneno haya yanayopatikana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Kisha nikamuona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, ahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Kama Adventista wa Sabato tunaamini kwamba sisi ni kanisa la masalia, hilo hatuna wasiwasi nalo. Jukumu takatifu la kuhubiri injili ya milele kwa kila taifa, kabila na lugha na watu, tukiwaita wote kumwabudu Mungu muumbaji. Agizo hili liko wazi na mwito ni wa dharura. Hebu twende tukalimize hilo agizo. Agizo la enendeni ni la kila mmoja, na mwandishi anasema tumeitwa tukatimize Agizo hilo la enendeni. Sasa wengi wetu tunakuwa tunaimba na utarudi lini? Tunasema Yesu atakuja. Anauliza, je, Bwana atarudi vipi wakati ni asilimia 0.01 tu ya Wabudha waliofikiwa? Na ukisoma Biblia kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 14, mojawapo ya dalili za kuja kwa Yesu anasema habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni, ndipo ule mwisho utafanyaje? Sasa anasema kuna baadhi ya watu bado hawajafikiwa, ni ngumu Yesu kuja. Kwa nini? Kwa sababu bado kuna kazi hatujaifanya. Mathayo 28:18 ni mwito kwa mtu mwingine au ni kwa ajili yako? Yaani unaposoma Mathayo 28 maandishi anauliza hivyo, unahisi ni wito wa mtu mwingine au ni wito wako kwamba ni mimi au ni wewe? Huu ndio wakati wa kuchukua hatua. Je, unahisi hitaji la dharura kupitia amri ya Yesu na kwenda kusini mashariki mwa Asia ambako tumeona Wabudha wapo? Bado mwito wa Mathayo 28 ni mwito wako na ni mwito wangu. Sasa mwandishi anatupa tahadhari, anasema tusiyaweke maisha yetu kwenye mkondo wa makosa ya zamani. Walikosea nini? Anasema zamani mababu zetu walichelewesha ujenzi wa nyumba ya Bwana wakiamini kwamba haukuwa wakati mwafaka. Je, sisi tunaweza kukosea hilo kwa kusema bado si wakati wa kujenga ufalme wa Mungu miongoni mwa Budha? Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema huu si wakati upasao kuja, huo si wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ukisoma kitabu cha Hagai sura ya kwanza utaona kwamba Waisraeli kipindi hicho walikuwa wanaona sio wakati wa kujenga nyumba ya nani? Ya Bwana. Sasa anasema watu hawa waliweka vipaumbele vyao vibaya. Yaani waliona kujenga nyumba ya Bwana kwao sio nini? Kipaumbele. Anasema ni rahisi kuelewa kwa nini Waisraeli walichelewa. Walikuwa wakimbizi waliorejea kutoka Babeli baada ya miaka 70 ya uhamisho. Wengi wao hawakuwa kizazi kilichotoka Yuda, bali walikuwa wajukuu wa waliotekwa. Walikaa kule miaka 400. Kwao walikuwa wamesahau. Kwao walivyorudi, kila mtu akawa bize kutafuta maisha. Sana mtu ukirudi mjini, mtu anakuja kuchakalika. Hawakuwa na kumbukumbu za nchi zao na walihitaji kuanza maisha mapya. Kama tulivyosoma Hagai sura ya kwanza, Waisraeli hawakuwa tu wakijenga nyumba kwa sababu ya mahitaji, walikuwa wakitafuta ustawi wa kifedha na maisha ya anasa. Hii ndio sababu Mungu alikasirika. Tukiuliza hapa, wangapi nyumbani wanakaa kwenye nyumba kama hii? Sijui. Kwanza hata tunaopanga wengi, ukitafuta nyumba tu ya kupanga, yaani sio yako. Hiyo nasikia ina geti. Hiyo ni ya kupanga, sio yako ya kujenga. Ina geti. Hamna wezi. Ina kitu, ina maji pale ndani. Yaani tunataka iwe na sifa ambazo kwa kweli zitakutambulisha. Na mbaya zaidi ukipata mgeni, hata tu lodge unayotaka kwenda kumlaza kama hapatoshi nyumbani, unataka ile yenye sifa. Sasa anasema kilichotokea ni kwamba ukisoma Hagai sura ya kwanza, Mungu aliwabariki, lakini badala ya kumheshimu walijikita zaidi katika faraja zao binafsi na mafanikio yao. Hilo ndio lilikuwa kosa kubwa. Kwa Mungu aliwabariki wakapata pesa, lakini badala ya kutanguliza kazi yake, pesa zikawa kwa ajili ya nini? Yaani kuna watu anapofanikiwa, baadaye yale mafanikio afanye kazi ya Mungu, yale mafanikio yanakuwa na yanatumika kwa njia zingine ambazo hazimtukuzi Mungu. Anasema matokeo yake Mungu alifunga mifereji ya baraka. Yaani aliwabariki wakamsahau. Anasema Mungu alichofanya, alifunga mifereji ya baraka. Na anawaambia mnapanda kwa wingi lakini mavuno ni kidogo. Haya yalikuwa ni matokeo ya wao kutokuwa waaminifu au kutumia vibaya.
Ni baraka aliyowapatia Bwana. La pili anasema mnakula lakini hamshibi. La tatu ambacho walivuna, mnakunywa lakini mnaona nini? Kiu. La tano, mnavaa mavazi lakini bado mnahisi baridi. Mishahara yenu hupotea kana kwamba umeiweka kwenye mifuko yenye matundu. Kwa hiyo haya mambo matano yaliwatokea kama matokeo ya wao kutumia vibaya baraka alizowapatia nani? Hivi unajua, unaweza ukashangaa, niliwahi kuona mtu yani yeye ana hela ila akizipata mara mgonjwa, mara amezipata, mara ada, mara shangazi amempigia hivi. Yani pamoja na kwamba uzileti huku kwa Bwana, yani kutoa zaka anaona kazi, kutoa hela ya effort anaona kazi, ila akishazipata majukumu yanaanza, hapo anaona hazimtoshi. Kwa Mungu anasema walivuna yote haya kwa sababu hawakuwa waaminifu mbele zake. Mungu alikuwa akionyesha kuwa licha ya juhudi zao zote hawawezi kufanikiwa kwa sababu walikuwa wamemsahau yeye. Swali ni hili, tunapofanikiwa kazi ya Mungu ni ya kwanza? Je, kazi ya Mungu ni kipaumbele kwetu? Anasema kipaumbele sahihi. Mungu aliwaita waweke kipaumbele cha namna gani sahihi. Hivi hata wewe mimi tuliokaa hapa, vipaumbele vyetu ni sahihi? Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini nini? Njia zetu. Ni mimi na wewe tutafakari njia zetu. Ukisoma Hagai ndio anasema pandeni mlimani mkalete miti mkajenge nyumba, nami nitawafurahia. Bwana anawaambia pandeni mkalete nini? Miti, mkajenge, nami nitawafurahia. Ndio wito ambao hata Bwana anatuita leo. Mulikawia upate kujua jinsi impasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Kwa hiyo tukisikia nyumba ya Mungu ni kanisa lake. Anataka kanisa lake liwe takatifu. Ukisoma Efeso 5:27 utakutana naye anasema apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi. Kwa hiyo tunaposema kujenga nyumba ya Mungu ni kanisa lake. Inaweza ikawa jengo au ikawa ni kanisa kwa ujumla. Na mwisho anasema kujenga nyumba ya Mungu ni kufanya kazi ya nini? Ya uinjilisti. Kwa wiki hii wito wa kujenga nyumba ya Mungu ni kufanya kazi ya nini? Ya uinjilisti. Unajua, tungekuwa na mkuu wa shule Sabato hapa akatuambia ile huduma yangu kwa Yesu, tukitafakari bado tuna sehemu kubwa ya kufanya. Na Yesu alipokutana na wale wanafunzi wake aliwapatia wito huu, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa nini? Ni kitabu cha Mathayo sura. Tuna uinjilisti, tuna effort mwezi wa ni watano, tutaenda. Je, utakuwa Isaya au utakuwa Yona? Tunavifahamu visa hivyo viwili sana. Isaya alivyoambiwa, ukisoma kitabu cha Isaya 6 mstari wa 8, Isaya anasema mimi hapa nitume nani? Sasa na wewe utajibu kama Isaya, tutakapotangaza kuna effort, kuna mahubiri, utasema nipo au utakuwa kama Yona? Lakini anasema kuna wengine utaenda kwenye effort baada ya kuwa umekutwa na zahama. Sasa anasema si ni bora kwenda kwa hiari. Yaani tukisikia kuna swala la uinjilisti twende kwa nini? Kwa hiari. Sasa anasema njia za kuwafikia tumeshaziona ambazo tangu mwanzo kwamba tunaweza tukafanya njia tofauti tofauti tukawafikia, ikiwemo njia tulizoziona, matendo ya huruma, kuwaombea, kuwapatia huduma za jamii. Tumeona hata kufundisha lugha, kuanzisha shule hapa inaweza ikatusaidia. Sasa anasema njia hizi ambazo tumejifunza kuanzisha shule, nafanya nini? Unitume, bila kujalisha viwango vyetu vya elimu na jambo lolote. Baada ya maneno haya tutaenda kwenye kuomba. Mojawapo ya vitu ambavyo tutaomba ni Mungu atusaidie, atutumie Kwenda kufanya kazi yake. Tusijione hatufai, tuone kwamba anaweza kututumia hivi hivi tulivyo, maana anawahitaji watu waliojitolea. Kwa hiyo tutaenda kuomba. Moja ya mambo ambayo tutaomba ni Mungu atutumie kwa ajili ya kufanya kazi yake. Jambo la pili, tutaombea wagonjwa. Walitajwa jana na tutapata kama kuna wagonjwa wengine. Na jambo la tatu tutakaloenda kuombea masaa haya, tutaombea ujenzi wa nyumba ya nani? Ili kwamba Bwana anapotubariki na kujenga nyumba zetu kule, tusisahau kujenga nyumba